Moja, yani jinsi wewe unavyoenda unadondosha moja moja na zile kuku zinakufa.
Ah, zinakuja.
Eh, zile kuku zinakufuata.
Sawa.
Sasa zile kuku zikishakufuata zile kuku yani kulikuwa na kona zipitisha kona zipitisha kona, alafu kuna sehemu sasa jamaa tulikuwa tumeenda, alikuwa na mfumo fulani hivi wa tenga.
Mm.
Asiye tenga ametega kamba yeye amesimama kama watu watatu, alafu ile kamba ile tenga amesimamishia mjiti.
Mm.
Kwa hiyo baada ya mimi kutoka kuna nadondosha zile yale mahindi na zile kuku zinakimbilia kimbilia yale mahindi. Kwa hiyo zinapofika kwenye ile tenga, kuna mahindi mengi.
Mm.
Kifika mle zinakutana na mahindi mengi kutoka imerushwa.
Mengi.
Kwa hiyo huku zile moja moja ambazo zinatoka kule zinanifuata. Kwa hiyo baada zikishaona yale mahindi pale kwenye tenga ambazo ametega, kwa hiyo zote zinaishia mle.
Ah, sawa.
Yaani mpaka unaona sasa hapa sasa tu uwezekano wa kufunua wa kunani wa kufunika hii tenga liweze likajifunika vizuri. Ukiona zimebalance zimeingiamo kama kuku nne tano, anafyatua ile kamba.
Ehe.
Akifyatua ile kamba ile tenga likijifunika, mimi na wai naenda nakandamiza ile tenga. Kwa hiyo tunaanza kuchukua mmoja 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 mmoja, tunajaza kwenye begi.
Ah, sawa.
Sasa tunaangalia kiwango sasa, kiwango je, hichi kinatosha kugawana?
Mm.
Sababu lazima tutoke paso. Ukikuta umechukua tano wewe ndio umefuata, basi wewe inabidi uchukue mbili.
Mm. Ah, sawa.
Yani wewe ukifuata, unajua kabisa bana, hapa sisi tuko wawili.
Mm.
Sasa na idadi inatakiwa tugawane sawa.
Eh, eh.
Sasa ukienda kwa tulikuwa tunazamu, sio kwamba ni mimi tu ndio nilikuwa naenda, akienda mimi nabaki huku na narekebisha mitambo mingine.
Eh.
Mimi nikienda yeye anabaki anarekebisha. Kwa hiyo ukichukua sita, hakikisha ukienda kufunika, hakikisha mmekamilisha ile idadi ya kugawana. Kama ni sita ni sita, kwa sababu idadi ilikuwa mkigawana ni tatu tatu, kama ni mbili mbili.
Ah, sawa.
Basi baada ya kuona vile tumekamilisha, maana yake siku tulishika kama jogoo wanne na tetea wawili, akasema sasa twende.
Mm. Mhm.
Basi tukazishona zile kuku kwenye begi tukaondoka. Basi tulivyoondoka tukaingia mtaani, hatukuuziuzia hata mbali, Buzuruga tu hapo.
Sawa.
Tukachukua hela tukaingia mtaani. Basi kiukweli maisha yale ya kule tuliyafurahia.
Mhm.
Mwisho wa siku sasa tukaona sasa kubebea kwenye begi ni issue.
Kubeba kwenye begi.
Kubeba kwenye begi ni issue. Sasa kwenye begi unaenda unachukua kuku watatu, kuku wanne, sababu tayari tumeshaingiwa na tamaa sasa ya kutaka hela nyingi, sababu tumeshaona bidhaa ya kuku ni bidhaa ambayo haina usumbufu wa kuuza mjini.
Ni faster.
Yaani ni fast, hakuna bidhaa ambayo ilikuwa ni ya kuuza chapu kama kuku, sababu kuku huwezi kutembea nao dakika 5 hujaitwa.
Eh, eh. Sawa.
Umeona? Basi kata tukaja tukatafuta kibaskeli.
Mhm.
Tukatafuta kibaskeli enda zao kipindi hicho mjini wa hawa watoto wa Wahindi wana baskeli za kukodisha. Unaenda unakodisha baskeli, unapiga misele, unapiga misele, baadaye unarudisha.
Eh.
Sasa tukaona sasa hapa ni nini? Twenzetu kwanza huko tukachukue baskeli kwa watoto kwa kufanyia kazi.
Mm.
Basi jamani ndio alitoa ushauri huo, tukatoka hapo tukaingia paka mjini. Tukaenda mjini, ilikuwa baskeli ilikuwa nakodishia shilingi 500 masaa matatu.
Unaondoka nayo.
Unaondoka nayo masaa matatu 500.
Ilikuwa ni mambo ya kiuaminifu.
Yani uaminifu, yani unajua zamani watu walikuwa ni waaminifu, yani unajua yule kulikuwa na vitu vya kuiba.
Eh.
Yaani watu wamekuja kuvishtukia hivi vitu vidogo vidogo kwamba vina maana au vina uharibifu vingi. Nadhani ni miaka ya kati tu hapa.
Sawa.
Wewe ashumu unaenda unachukua baskeli, unaenda nayo masaa matatu na unairudisha.
Mhm.
Basi baada ya kutoka hapo tukaenda kweli tukakodisha ile baskeli, tukarakara misele, tukarakara misele, tukarudi. Tulivyorudi kwa sasa hapa sisi hatuondoki mazima. Umeona?
Mhm.
Hapa hatuondoki mazima, tukatoka hapo tukaenda mpaka Kamanga.
Kamanga.
Tukatoka Kamanga.
Eh.
Tukaenda zao Kamanga, tukaogelea, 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 tukaogelea. Kuna saa 11 hapo, maana muda wa kukodisha baskeli ilikuwa ni saa 11. Sawa? Umechelewa.
Mm.
Tukawa tu umechelewa. Basi tulivyokuwa tumechelewa hiyo siku ikawa imepita.
Eh.
Basi tukawa tumepanga. Tukawa tumepanga. Basi baada ya kuona muda ule wa wale madogo kukodisha na nili baskeli, muda ukawa umeisha, maana mwisho ilikuwa ni saa 11.
Eh.
Kwa hiyo kishafika saa 11 walikuwa nafunga wakawa wakodishi tena. Kwa hiyo siku hiyo tukawa ni kama tumeenda tu kagua mazingira ya kuchukua baskeli basi. Basi tukawa tumerudi maskani, tumeachana na huyo Ema hapo stendi Mabatini.
Aha.
Basi mimi nikawa nimepanda maskani. Basi kesho yake asubuhi kama kawaida kuikucha kwangu, amka na napanda mlimani natafutia na ni sungura wangu majani, shawaletea mtaani.
Mm. Mhm.
Basi nikakaa hapo nimeshawaletea hapo sasa, nimemaliza akaja maskani huyo Ema akaniambia sasa unajua nini yeye?
Mm.
Muda sasa ndio huu, wale madogo watakuwa wameshatoa na nili baskeli zao wamekuja. Sasa twenzetu tukakodisha baskeli tuone tunafanyeje.
Ehe.
Basi bana. Kaenda kweli pale tukang'alisha ng'alisha macho pale tukacheki wale madogo. Ema akachukua baskeli. Akakodisha kawapa wale madogo jero.
Eh.
Hebu ni test kwanza na nili hii baskeli. Akaitest hii baskeli pale nini ikawa ni nzima. Akaenda akarudi. Aliporudi mimi niko namsikilizia pale, akasemaje sasa unajua nini?
Ehe.
Wewe ulikuwa unanitambia kwamba unajua kuendesha sana baskeli. Sasa nataka tushindane ili nikuoneshe utaalamu wangu wa baskeli.
Mm.
Sawa sawa, akamwambia mimi na mimi mwenyewe nikamwambia mimi mwenyewe na nani hivyo huna upepo wa kwenda. Tukabishabishana pale. Akasema wale madogo akasema baskeli nzuri, wakatuelekeza baskeli nzuri, kuna hii hapa kama mnataka kushindana kuna hii hapa. Basi tukaonesha pale nini?
Eh.
Tukatoa pale jero jero. Basi tulipotoa 500 500 zile tukaondoka. Sasa tukaondoka pale na maspidi sana, yani mafujo sana, yani ondoka pale watu watupigia kelele, wanapiga kelele, wajua watu tunashindana.
Eh.
Hiyo ikawa mazima.
Ehe.
Basi tukaingia mpaka mtaani hapa, tukafika baskeli moja tukaipaki. Nyingine kulikuwa kuna fundi baskeli alikuwa mazingira ya Mabatini kwenye soko dogo hapa kwa juu hapa kulikuwa kuna fundi baskeli pale.
Eh.
Sasa sisi ile plani yetu ya nanilia baskeli ni kwenda kuchukua ile baskeli tuje tuiwekee keria. Alafu tukishiwekea keria sasa kile cha kubebea mizigo.
Keria ni kile kidude cha kubebea mizigo. Mm.
Sasa tukishachukua hivyo tutafute katenga kadogo.
Mhm.
Sasa sisi tukiotea gepu hatuna haja ya kuweka, maana kuna muda tulikuwa tunafika zile kuku zimekufa. Umeona? Sasa tukaona hapana, hapa tulikuwa tunafanyia hasara.
Eh.
Basi baada ya kumtafuta yule fundi kweli akatuunganishia pale, akatupiga gharama ya kile 15,000 pamoja na ufundi 3,000, 18,000 tukampatia.
Mhm.
Sasa hivyo tuunganisha vizuri tukaingia road sasa.
Mm.
Ilikuwa kama mishale kama ya saa 10 hivi, saa 11 jioni.
Ehe.
Tukaenda paka Maina. Siku hiyo tukaenda na tenga sababu hatukulipata, tukaenda tuna na begi. Basi tumefika zetu pale Maina.
Mm.
Chora chora lada pale, chora chora lada pale, tukawa tumechelewa, wakazi wakawa wameshaanza kurudi nyumbani. Basi tukaoteotea pale, tukawa tumeotea kama vinne.
Eh.
Tukawa tumerudi. Mesha baskeli yetu, rudi paka maskani. Bana kulipo kucha, yule msela akanambia sasa leo unaelekea mtaa wa Igogo. Kule Igogo napo panakuaga pako fresh. Kwa hiyo tubadilishe mazingira.
Eh.
Basi kwa tumebadilisha mazingira, tumeenda Igogo siku hiyo.
Mhm.
Siku hiyo haikuwa bahati kwetu. Tuliamka na bahati mbaya sana siku hiyo.
Eh.
Sababu tumefika tu pale kweli tulifanikisha mzigo kuchukua ule mzigo. Sasa kumbe sehemu tulikuwa tumeenda kuchukua ule mzigo, yani ule mtu aishaibiwa mpaka yani kachoka. Sasa yani yeye anawekaga nini, anawekaga tu lada, yani yeye anashaga wekaga ulinzi masaa 24, yani yeye yuko sehemu amekaaga ametuli, anafungulia.
Hajawahi kukamata mwizi wake. Yeye hajawahi kukamata mwizi wake.
Hajawahi kukamata, yani hajawahi kukamata, yani jamaa ameshaga winda, yani ameshaka amekaa mtulia. Sasa yani yeye alikuwa akiamka asubuhi kazi yake labda ni kurusha chakula kuku anakaa.
Eh.
Siku hiyo sisi tumeenda kwetu tukaotea kweli kuku nini, mijogoo, mitetea hii mikoroa kama yote.
Eh.
Nasema afadhali kama tukaingia kwetu tukapakia, tukachukua wa kwanza, tukachukua wa pili, tukachukua wa tatu, tukachukua wa nne, tukachukua wa tano.
Ehe.
Jamaa naye alikuwa na kabigi kake akapakia kama watatu. Ile tunachomoka sasa, ile tunazunguka ile nyumba.
Mm.
Tukakutana na huyo mwenye kuku sasa, tukakutana na mtu sasa, huyo jamaa ana upinde.
Ana upinde.
Ana upinde ameshaweka mshale, ameshauvuta, yani ambia hapo hapo msimame hapo hapo mlipo. Yaani atakaye kimbia mimi nauachia. Wakati huo tayari na mingine anakuwa na vile wanavihitaje na viita wanavihitaje vile ya kuwekea mishale amekavaa nako hivi. Kwa hiyo ana mishale kama minne, alafu mmoja kaisha utunga nao.
Ah, sawa.
Ana nakwambia kwamba yani ukikimbia, yani yeyote atakao kukimbia mimi namwachilizia.
Anauachia.
Nauachia. Kabaki pale tumedua. Wakati huo baskeli tulikuwa tumeipaki mtaa wa pili kwa mshikaji wake mtaa mwingine. Tulikuwa tumeenda tumeacha baskeli, yani tulikuwa tukienda na ile baskeli, kwa mfano tunakuja kuiba, kwa mfano hapa ni Sinai. Tunaenda kuiba Mabatini. Na maana kwamba baskeli tunaiacha hapa.
Sawa.
Alafu tunaenda kuiba Mabatini. Baada ya mishemishe huko tunapiga piga raundi huko, tunapita njia za kupita, tunakuja kwenye baskeli tunafunga mzigo, tunachukua baskeli yetu, tunatembea.
Sawa.
Sasa tunatokeza tukutana na huyo mshikaji, baada ya kutuambia hivyo tukawa tumebaki hebu twa. Nani sasa hapa msela hapa na hapa? Yaani sio kwamba labda kuna umbali, yani hivi hatua tatu na yeye yuko hapo, unakimbia unaenda wapi? Maana tulichomoka kwenye kona tu tukakutana naye tayari ameshajiseti.
Sawa.
Kaona sasa hapa inakueje hapa? Akasema sasa nyie kwa usalama wenu hamtakiwi kutikisika wala kufanyeje. Akawa anashika simu sasa. Aliposhika ile simu alipojichanganyia pale yeye.
Yeye. Kwa hiyo mshale alitoa kwanza.
Hakutoa, yani ameubana, yani ameubania kwenye upinde nao. Na huku anashika simu. Sasa kumcheki yule mshikaji ambaye nilikuwa naye yule Ema, kumcheki yule Ema. Ema amezubaa. Nikambonyeza. Nikamwambia mwanangu tupotee. Jamaa bado ele.
Haelewi.
Jamaa elewi. Nikasema sasa kumbe wewe hata ushtuki. Sasa kama wewe ushtuki fresh, hamna noma. Basi mimi nikamuotia yule jamaa. Yule jamaa akampigia mshikaji wake, akamwambia wewe uko wapi? Akamwambia niko sehemu fulani. Njoo hapa kwangu chapo. Akakata ile simu akaendelea kunanilii. Sasa muda anaishi, muda mimi ameushika ule upinde anavuta mshale. Anatusogelea sasa, anatupigia hatua. Maana tulikuwa kama hatua nne hivi. Akasogea sasa, akawa amepunguza zile hatua. Alipopiga ile hatua kuna nili. Mimi nikaona huu ni ushamba. Nikapiga hatua kurudi nyuma. Nilipopiga hatua kurudi nyuma, ile begi si nilikuwa nimelivaa. Basi ile begi mimi nikalivua. Nilivua atakaye kimbia, yani wakati ameshaweka msitizo, atakaye kimbia mimi namwachilizia hapa hapa, yani namuua hapa hapa. Basi baada ya kuona hapa hamna, hapa ni bora ni usikilizie tu mgongoni. Yani ikatokea ile kauli bana, wewe fia mbele. Umeona? Sasa wakati napiga hatua akawa jiseti kwamba jamaa nipigie mahesabu. Sasa mimi nikawa nimesha leki ile, nimesha leki gepo la kukimbilia ambalo nikapiga hatua moja ya pili nikikata kona imeisha.
Sawa.
Basi wakati narudi nyuma yule jamaa akataka kuachia, nikajibana kule msea nikarudi nyuma. Nikarudi nyuma. Nishavua ile begi nikaona hii hamna, usinitania hii. Basi ile begi nikamrushia yule jamaa. Nilipomrushia yule jamaa mimi nikaanzi pale pale nikachomoka.
Kaanzisha.
Pa, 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 pa. Kona ya pili kugeuka hivi sioni mtu. Mimi nasikia tu ni yowe huko nyuma.
Okay.
Ni yowe tu huko nyuma. Mtaa wa pili nikakata kona nikakimbia nikakimbia nikaja nikashukia Bugalika Bombani hapo nikashuka nikaja nikatokea sokoni hapo hivi nikashuka nikaingia maskani. Sasa kilichokuwa kinaendelea huko kwa muda huo sikuelewa. Mimi nifika zangu maskani tu nikaingia paka ndani, sikutoka maskani.
Sawa.
Basi kilichoendelea huko mimi sikujua. Sasa kesho yake asubuhi nikaamka, sikutoka kabisa siku hiyo ndani. Nikaamka basi nikaingia zangu mtaani. Ingia mtaani nisikilizia angalau upepo ilikuweje, maana jamaa angekuwa amekuja angekuja paka maskani, lakini mbona jamaa hakuja?
Ndio.
Basi nikaingia zangu mtaani sasa ili niweze kujua ratiba zake zilikaeje, nini kilitokea.
Nini kilitokea?
Basi kuingia mtaani pale, kimya, sisikii chochote.
Ehe.
Sasa nikaona sasa hapa kwa Wema mimi pale kwa Wema mimi waga siingiagi pale. Sasa pale natuma mshikaji gani pale? Basi nikauchuna chuna pale. Baadaye sasa Maneno yakaanza mtaani, oh, Ema alipigwa mshale Bugalika, pigwa mshale Bugalika na hali mbaya yuko Bugando.
Eh.
Sasa nikakaa nikajiuliza, sasa huyu jamaa kumbe muda mimi nakimbia yeye alimpiga Ema mshale. Basi nikawa hapo nipo hapo basi nasikilizia sema kweli. Basi bana. Kasikilizia hapo kwa kuna mshikaji mmoja hivi alikuwepo hapo, alikuwaga anaitwa Kasimu.
Sawa.
Huyo sasa hivi ni marehemu sasa hivi mshikaji huyo.
Okay.
Nikamfuata huyo Kasimu nikamwambia, mwanangu wewe, kuna mshikaji wangu moja mbili tatu, si unamjua? Akaniambia eh, nimesikia hata mimi, imekuweje? Sema kwamba alishikwa jana, walikuwa wawili, mmoja akawa amekimbia, lakini baada ya mmoja kukimbia yule mwenye kuku alikuwa na upinde akampiga mshale. Baada ya kumpiga mshale akapiga yowe pale, raia wakawa wamekuja mshambulia, lakini katika kushambulia shambulia alisaidiwa na askari polisi, defender ilikuja pale ikamuokoa ikampeleka wapi? Yuko hospitali. Lakini nasikia na hali mbaya, kupona sijui. Ah, kweli eh. Basi bana. Kasikiliza sikilizia hapo, kasikiliza sikilizia hapo kweli, kaja kasikia kweli jamaa na hali mbaya na hali mbaya na hali mbaya. Anapumulia kwenye mashine. Hali tete, maana yani aligongwa mawe ya kutosha, pigwa mawe sana.
Sawa.
Basi bana. Nikaa nikawaza, sasa hapa inakuweje? Basi nikasikilizia nikawa nimepoa sasa, nimetulia zangu maskani tu nasikiliziaga. Pita kama wiki tu nasikiaga anaendelea vizuri, anaendelea vizuri. Alikaa Bugando takriban wiki 3.
Ah.
Akaja akatoka. Basi alipotoka hapo sasa mimi maskani kwao sisiingii maskani kwao.
Eh, ndio.
Basi nikaepo pale nimesikilizia nani. Siku moja nikawa nimeenda maeneo ya Igoma. Nimetumwa asubuhi nyama. Kurudi ile narudi maeneo ya Kokoto pale nikakutana na Ema huyo. Ana fimbo. Anatembea mdogo mdogo.
Eh.
Ndio hapo niona akasema, mwanangu vipi upo? Akasema mimi nafikia hata ushagondoka Mwanza. Upo eti mwanangu. Wewe acha tu hapa yani, acha tu siku yani, sasa Mungu acha. Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa na hisi mpaka sasa hivi ninavyoendelea hivi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kaambia, hivi ilikuweje siku ile baada ya mimi kuondoka?
Yeah.
Unajua akaanza kunihadithia sasa baada ya wewe kuondoka siku hiyo, yani baada ya wewe kurupuka siku hiyo. Maana jamaa muda wewe unajikinga kwangu. Ule mshale jamaa baada ya wewe kurupuka ukakimbia, mimi naye nilitupa lile begi nikakimbia, lakini muda nakimbia nilipigwa mshale wa bega ukatokea huku. Sasa baada ya kupigwa ule mshale mimi nikawa nimeanguka.
Ah, sawa.
Sasa kile kitendo cha kuanguka ndio jamaa akawa amekuja pale na mawe akaanza kunipiga piga pale, akanipiga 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 kidogo, akaanza kupiga yowe. Ndio raia wakaja sasa, mwenye fimbo, mwenye mawe, mwenye nini, mwenye nondo. Nilipigwa sana. Bahati nzuri kama dakika 5 ikawa imetokea defender. Ikawa imeniokoa, nikawa nimefanyeje? Nimeenda hospitali.
Sawa.
Basi pole. Akaendelea hivyo, kesi ilikuwa polisi, baadaye akaja akashushwa mahakamani. Kesi ikaunguruma ikaunguruma ikaunguruma, akaja akahukumiwa miaka 3.
Ah.
Basi nikaipo zangu nimekaa natulia.
Sawa.
Sasa nikawa naendeleza mishe zangu mimi mwenyewe, sikomi, yaani sijakoma.
Okay.
Basi bana. Ngoja nikawa nimeamka zangu asubuhi, nimeenda zangu Nyambiti. Sasa nimefika zangu Nyambiti, wakati napanda mlima nikakutana kuna dogo mmoja, huyo dogo alikuwa anaitwa Kax. Sasa wakati nakutana naye akasimama akaniambia vipi? Nikamwambia fresh, shwari shwari, unaenda wapi? Akaniambia mimi niko mtaa. Upo mtaa? Eti eh. Basi poa. Akashuka, aliposhuka akafika kwa chini tena, huyo dogo akarudi. Aliporudi akamwambia mwanangu wewe, ilikuwa ni unaelekea wapi?
Eh.
Nikamwambia mimi naelekea mitaa Nyambiti. Eka eka gani? Nikamwambia unajua harakati tu za mtaa. Poa. Tukaachana naye, mimi nikapita njia nyingine na yeye naye akapita njia nyingine. Sasa kumbe mimi naenda na kuna magepo yangu. Sasa kumbe gepo naloenda ndio mazingira ya huyo dogo.
Sawa.
Basi nikazangu pale nikasoma rada nikasoma rada nikasoma rada. Ile sasa nimekaa pale sasa naangalia sasa muda wa kuingia umeshafika. Nikashangaa huyo dogo tena amefika yale mazingira. Kaniambia mwanangu vipi? Nikamwambia una mchoro gani hapa? Akaniambia nachora chora pale. Akaniambia mwanangu sasa una Una utaalamu wa kuziuza? Nikamwambia mimi nina utaalamu wa kuziuza. Nikamwambia mwanangu, mimi mwenyewe magepu kama hayo waga ninayo sana, ila sasa sehemu ya kuuza mimi unajua ni kubeba hivi waga naogopa. Isitoshe mimi mwenyewe nimeshakuwa na mambo mengi, najulikana kila kona. Kwa hiyo nikionekana nimeshika hivi naonekana naweza nikapigiwa yoyo kwa sababu ya skendo zangu nilizonazo hapa mtaani.
Aha.
Nikamwambia basi fresh. Kwa hiyo unasemaje? Akasema mimi sasa mimi hapa ni mwenyeji. Yaani mnavyoniona hapa mimi ni mwenyeji hapa.
Eh.
Haya mazingira nayajua vizuri. Sasa wewe tulia hapa hapa, leta hilo begi mimi nikakufuatie mzigo, wewe nisikilizie hapa hapa. Siku nyingine tutaendeleza na ile uangalie jinsi unavyoniona jinsi ninavyopita, uangalie hivyo hivyo. Nikasema hamna noma. Basi mchizi nikamcheki, akaingia kweli, akanyata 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 akanyata, akaingia kweli, akapakia mzigo akapakia mzigo akapakia mzigo, akatoka.
Mm. Mhm.
Alipotoka yule msera akaja akanikabidhi ile begi. Akaniambiaje, sasa humu nimepakia kuku watatu tu, sio wengi.
Eh.
Sasa katika kuku watatu hao mimi wa kwangu ni mmoja. Sema basi sawa. Kapita. Kapita hivi tukaenda zangu, nikaenda zangu kuuza National. Kazangu National pale, sikupoteza muda, nikawa nimeuza, nikawa nimerudi.
Aha.
So wakati tunarudi akanambia, sasa unajua nini, kuna gepu zuri la kanga.
Kanga.
Hawa kanga wa kufuga hawa.
Eh.
Akasema kuna gepu la kanga. Sasa kama una moyo twenzetu.
Mhm.
Kaenda bana, wakati huo tumechukua zile kuku tumeenda kuuza, ilikuwa kama saa 6 saa 7 mchana. Basi tukarudi, sababu ilikuwa ndio kazi, hatuna sehemu ya kwenda, sisi tunatafuta hela.
Ehe.
Basi tukawa tumeingia hapa, kama amenipeleka sasa kwa hiyo mzee anafuga kanga.
Eh.
Basi nifika zangu pale, nikafika kweli, kaangalia mazingira, kweli mazingira yako fresh. Basi baada ya kufika pale, kwa sababu yeye maelekezo aliyokuwa amenipatia, nikifika pale mafuta niliyokuwa imenanilii, nitamgonga kichwani, alafu nikishamwekea tu ile dawa mfukoni, nitamgonga kifua.
Eh. Mhm.
Umeona? Yaani naniambia kabisa ukifika pale, yani wewe usio na uoga wote.
Mm.
Ukifika pale usio na uoga wote. Fika pale mshike kichwani, alafu mgonge kifuani. Alafu kisha mgonga kifuani, wakati huu umeshamwekea ile dawa, basi mtaondoka pale, wanawaangalia.
Eh. Ehe.
Basi bana, mimi nikafika pale kweli, nikafanya jinsi ambavyo nilivyoambiwa.
Mm.
Nikafanya vile vile, nikafika pale kweli nikafanya vile. Baadaye nilipofanya akaniambia kwamba mkitaka ukishamaliza yoyote utamshika mwenzako mkono.
Eh.
Ukishamshika mwenzako mkono mtatoka pale, hakuna atakayeuliza wala nini.
Sawa.
Basi sasa mimi nika kuna miujiza gani hapa inaweza kutokea kweli? Mimi nilifika pale kweli nikafanya vile vile nilivyoambiwa, nikamshika yule jamaa kweli, tukaona tunaondoka. Tunaondoka kabisa, tunaondoka. Yaani wale watu wamesimama wanatuangalia.
Eh.
Umeona, wanatuangalia, mwingine amesimama anatikisa tu kichwa, mwingine anamuuliza mwenzake mbona wanaondoka? Mwingine akamkimbilia yule mzee mwenye mji.
Ehe.
Akaenda kumwambia mbona wanaondoka? Yule mzee mimi niliona tu anafanya tu hivi mwenyewe, yani alimfanyia tu hivi mwenyewe tu hivi.
Eh.
Umeona? Basi sisi tukawa tumeondoka, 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 tulipofika kwa mbele basi hatukuona kingine kinachoendelea. Jamani, kamsindikiza mpaka kwao. Kufika kwao pale, kakaa pale, bibi yake akaanza kumueleza.
Mm.
Sasa unaona sasa, mimi nilikuwa nakueleza kila siku nakwambia kwamba hachana na masuala ya kuchukua vitu vidogo vidogo kama hivi, vitakuletea madhara.
Ehe. Ndio.
Sasa ona leo ulikuwa unakufa kwa sababu ya kuku, faida yake iko wapi?
Mhm.
Haya, leo ulikuwa na huyu kidogo amekuwa na moyo umemtuma na amekuja amefika. Sasa je, ungekuwa ndio wale watu ambao hawana moyo wa kuwasaidia wenzao, akakimbia akakuacha, leo si ulikuwa unakufa? Si ulikuwa unakufa leo? Basi akamuonyaonya pale, akamuonyaonya pale, basi yule bibi akatoka pale akaingia ndani, akachukua kindoo cha maji, akajaza maji, akatoka na ile maji, akatoka pale akaenda akaichukua kile kimfuko chake kile kile, akaja akachukua kuna akafungua kuna kigazeti kikuwepo, akachanganya kama dawa fulani kwenye maji mle, akachanganya changanya, akanipatia, akaambia nenda uoge.
Eh.
Basi akachanganya na hii nyingine, akamwambia na wewe nenda kaoge. Basi tulipofika pale yule bibi akanipatia dawa ya mafuta nikajipaka pale.
Mm.
Basi akaniambia mjukuu wangu kila laheri, ila hizo biashara ninaomba muachane nazo, sio nzuri Ni kwanza huyu mwenzako mtaani hapa umeshamchoka, ameshakuwa ni kero. Yaani huyu bila mimi angeshakufa siku nyingi sana.
Eh, eh.
Kwa hiyo achaneni na hizo biashara, fanyeni, angalieni kazi ambayo haimsumbui mtu wala haimkeri mtu wala haini ambayo haiwezi kuwaletea pia nyie madhara.
Sio hatarishi.
Umeona? Sasa nyie mnapokuwa mnaharibia watu, tena hakuna kitu kibaya ambacho kinaumiza wengi kama kumwibia mtu kidogo. Unajua kidogo ndicho kinaumiza watu, kinaumiza sana watu wengi. Kwa hiyo na wasisi, achaneni hizo mambo, mfanye kazi zenu. Akanambia na mimi, wewe kuanzia leo huyu mjukuu wangu achana naye, usifuatane fatane naye kabisa. Umeona? Basi.
Mhm.
Kama nimetoka zangu hapo, nilikuwa nimerudi maskani. Na maskani kaya nikatulia kutafakari kile kitendo ambacho kimetokea.
Eh.
Nikaona sasa hapa inakueje hapa? Hii maso. Kaa hivi sasa maskani imeshakuwa kero. Matukio yameshakuwa kibao na nyumbani wameshaelekea na kunichoka.
Ndio.
Kwa sababu walishatoa ruksa kama huyu atafika, kama akishikwa auawe, kama ni kufungwa afungwe, sisi hatushughuliki naye kwa lolote.
Eh.
Sasa nikawa ninaishi muda mwingine niko nyumbani, muda mrefu ni ambao nilikuwa mtaani tu kwa washikaji.
Mhm.
Umeona? Basi baadaye nikaendeleza na maisha hayo, lakini sikutaka kuacha pia hayo maisha. Kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimeshakaa, kusema kimekaa kwenye damu.
Eh. Sawa.
Basi maisha yangu yakawa ni ya kuendelea. Tukio ambalo sitakaa nilisahau maisha yangu yote na mpaka leo sitakaaga nilisahau.
Mm.
Kulikuwa na mama, ni mtaa wa pili kutoka mtaani kwangu hapa.
Mm.
Huyo mama alikuwa ni mwanajeshi mstaafu. Huyo mama alikuwa ni mwanajeshi mstaafu.
Mwanajeshi mstaafu. Mm.
Na alipofika mazingira haya alianzisha ufugaji wa kuku.
Sawa.
Umeona? Alivyoanzisha ufugaji wa kuku alikuwa na wafanyakazi takriban kama watatu.
Mhm.
Basi alipokuwa na wafanyakazi takriban watatu, sasa hiyo siku mimi niko kwenye mishemishe zangu napita, nikakutana na banda hilo la kuku. Sasa huo mji wenye kuku, maana sasa mtaani pale kwa ufugaji wa kuku kwa ni sio kivile sana, ni wachache.
Sawa.
Basi siku zangu nimepita, kaona huu mzigo kweli huu wenyewe huu unauachaje huu? Basi nikawa nimepita pale kucheki mazingira, nikacheki mazingira, nikacheki mazingira kama vile yako fresh. Basi nikawa nimezama. Zama ndani. Zama ndani kweli, nimepiga mzigo, nimepiga mzigo, nimepiga mzigo, nichukua kama pisi 4 5 hivi.
Eh.
Nikachomoka. Ile kuchomoka tu nikakutana na katoto kadogo tu.
Mhm.
Ya, kadogo kadogo. Kanisalimia, shikamoo. Marahaba. Mbona unachukua kuku zetu? Nikamwambia hapana, mimi sijachukua kuku. Si hizo kwenye begi. Nikamwambia mimi sijachukua kuku. Mimi nimekuona nilikuwa ndani umeingia umepakia kuku. Nikamwambia mimi mtoto sijachukua kuku. Namuita mama.
Mm.
Namuita mama. Basi kaka katoto kakakimbia kwenda kumuita mama yake.
Eh.
Basi kaenda kimbia kwenda kumuita mama yake, mimi nikapo sasa naona hapa sasa hapa hivi imeshakuwa kero, ni njia gani ambayo itakuwa ni salama ya kunitoa hapa? Basi ile nakata kona ya kwanza ya pili, nikasikia yowe inapigwa nyuma huko.
Ah.
Mwizi, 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 mwizi. Wakati huo nimeshapakia kuku sasa, na kuku sasa hauwezi ukakimbia nazo kwenye begi.
Eh, ndio ndio.
Huwezi, lazima zile makelele kwa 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 zinapiga kelele, kwa hiyo lazima utashtukiwa mapema.
Sawa.
Sasa nikaona mzigo mimi hapa hivi na ufanyeje? Basi ikabidi ule mzigo ni utelekeze pale.
Uwache.
Niuache. Nilivyouacha pale ule mzigo, nikaanza kukimbia mwenyewe.
Ehe.
Kimbia mwenyewe, kimbia mwenyewe, kimbia mwenyewe, kafika sehemu nikaona sasa hapa hii sehemu ni ina utulivu mzuri.
Eh.
Sasa wacha tu nifanyeje? Wacha nitulie hapa nivute upepo.
Eh.
Baba nimekaa tu pale hivi navuta upepo. Ile begi si nilitupa kule.
Eh.
Kashangaa ile begi ninalo pale.
Hapo ulipokaa
Hapa nilipokaa na nimekimbia ni umbali mrefu sana.
na ulilitupa.
Nilitupa sababu ya kuhofia ile nikiwa nakimbia ile itakuwa napiga kelele, kwa hiyo watu itakuwa ni rahisi kunishtukia na nitashikwa.
Ehe. Eh, eh.
Basi ile natulia tu pale hivi. Nikaona ile begi, kugeuka na cheki ile begi liko pale.
Mm.
Alafu na mzigo ume niona kabisa vurugu vurugu za kuku za kutosha. Kabaki najiuliza maswali.
Ehe.
Nikasema Mungu wangu, yale ya kule haya hapa tena imekuja imenikuta. Sasa leo nani ananisaidia?
Ehe.
Na hili begi kwa nini?
Basi nikaona hii begi tena inaniletea jau. Nikanyanyuka tena nikaanza na safari, nikakimbia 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 nikakimbia. Fika sehemu nikaanza kutembea mdogo mdogo tu naenda fika paka maskani. Fika paka maskani. Ile naingia ndani nakutana na ile begi kwenye kitanda.